Kwa muda wa siku 10, takriban wajumbe 1900 wakiwemo wafanyi biashara, wanaharakati wa mazingira na wakuu katika serikali mbalimbali ulimwenguni wamekuwa wakiendeleza mazungumzo katika juhudi za kubuni mkataba wa kihistoria wa kukomesha matumizi ya plastiki duniani.
Mazungumzo ya kongamano la tatu hayakwenda vile tulivyotarajia, kwa sababu naona kuna mambo kadha wa kadha ambayo mataifa hayakukubaliana. Nikitoa mfano, kuna haya mataifa ambayo yanatengeneza ama yanazalisha mafuta ya wanaita kisukusu ama fossil fuels. Taifa kama Saudia ambayo sana sana hayataki kusitisha ama kusitisha ule uzalishaji wa plastiki.
Mkutano huo wa tatu, hata hivyo, umekosa kuafikia lengo lake kuu ambalo lilikuwa ni kuyashawishi mataifa yanayozalisha mafuta ulimwenguni ikiwemo Saudi Arabia, Iran na mengine kuhusiana na umuhimu wa kusitisha utengenezaji wa plastiki. Helen Dena ni afisa wa mipango katika shirika la Pan African Plastics.
Shida zaidi ni katika ule utengenezaji wa plastiki. Kwa hivyo tusipo komesha ama kurekebisha ama kupunguza ule utengenezaji wa plastiki, basi hatutakuwa tunafanya jambo lolote. Kwa hivyo mazungumzo yaliisha ikiwa hakuna makabiliano kuhusu ile tunaita kwa kimombo intersessional work, yani yale mambo kadha wa kadha ambayo yalifaa kufanyika kabla ule mkutano wa nne ambao utakuwa kule Canada.
Swala la madhara ya plastiki kwa afya ya binadamu na kwenye mazingira liliangaziwa kwa kina katika kongamano hili la tatu. Kwa upande wao, wafanyabiashara na mataifa yanayozalisha plastiki wanapendekeza kuimarisha uchakataji na matumizi ya tena ya plastiki kama mbinu bora ya kumaliza uchafuzi wa mazingira kupitia plastiki. Walter Ritter ni afisa wa utetezi na udhibiti kutoka shirika la Global EPS Sustainability Alliance.
If we're going to have materials, they will be made from something. And what we really need the scientists to help us with is what is the best way to lessen the environmental impact.
Ikiwa tutakuwa na vifaa, maana yake vitatengenezwa kutokana na kitu fulani. Tunachohitaji kwa sasa ni wanasayansi kutusaidia katika kubuni njia bora ya kupunguza athari za uharibifu wa mazingira. Hatuwezi kuwa tunapiga marufuku aina hii ya plastiki au bidhaa fulani.
And if you just think, okay, we're going to ban this type of plastic or this product, what's the replacement going to be and what's the impact of that?
Iwapo hilo litafanyika, nini kitakuwepo mbadala yake? Tunachohitaji ni kuelekeza juhudi katika kutafuta suluhu ya kupunguza madhara yake kwenye mazingira.
So
Licha ya changamoto hizi, katibu mkuu wa kamati ya mazungumzo Jyoti Mathur Philip anasema kikao cha tatu cha kamati hiyo kimetoa mwongozo bora wa kufanyika kikao cha nne nchini Canada kabla ya kikao cha tano nchini Korea.
Our hope is that by 2025
Ni matumaini yetu kwamba ifikapo mwaka 2025 tutakuwa na mkataba ambao utaidhinishwa na nchi wanachama na kuanza kutekelezwa ifikapo mwaka huo huo.
by 2025.
Kukamilika kwa kikao hiki cha tatu mjini Nairobi kunatoa fursa ya kuanza kikao cha nne mwaka ujao mwezi Aprili. Wajumbe wakihakiki umuhimu wa kuhakikisha kwamba wote wanajumuishwa katika mazungumzo haya, ikiwemo wazalishaji wa plastiki, serikali mbalimbali na pia wadau mbalimbali kote ulimwenguni, kuhakikisha kwamba sheria itakayobuniwa kudhibiti uchafuzi wa plastiki kwenye mazingira inawajumuisha wote. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.